Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue. Nisikize ndugu yako yangu uyachukue, hayo ni faida kwako nami uniombee. Nisikize ndugu yako yangu uyachukue, hayo ni faida kwako nami uniombee.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ziwashukie pia masahaba zake watukufu na Waislamu ambao watakayofuata mafunzo yake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo lenye umuhimu katika Uislamu kama elimu, kama kujua, kama kujifunza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, allama al-insana ma lam ya'lam, ati amemfunza mwanadamu yale ambayo alikuwa hayatambui. Then na katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha umuhimu na ubora na nafasi ya Muislamu kujifunza katika dini yetu hii ya Kiislamu. Na ipi masdar ya elimu katika dini yetu ambayo ni dini ya Uislamu? Masdar ya elimu, ndugu zangu Waislamu, hakuna nyingine kinyume chake Qur'an, Kitabullah, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na muongozo na mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na kwa maana hiyo ndio maana Mtume wa Allah, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala zimiminikia alipolazwa, katueleza khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ati mbora wenu yule ambaye atakushindeni ubora mbele ya Allah, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfadhilisha kuliko nyie ni yule mja ambaye kajifunza, kakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kaijua Qur'an, kajifunza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kaujua Uislamu wake, alafu akazidisha. Baada ya hapo akafanyaje? Akaja akawafunza na wengine. Huyo ndio atakuwa mbora wenu nyie, huyo ndio atakuzideni daraja, atakuzidieni daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kajihitamu kwanza na kutafuta elimu ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu. Baada ya hapo anajitahidi, anajituma na kuwafunza wengine na kuitoa elimu hiyo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafunza wengine Qur'an, kuwaelimisha dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyo kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huyo ndio mbora yule ambaye anakushindeni nyinyi wote, huyo ndio ana nafasi kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wengine. Huyo ndio yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtizama kwa jicho lizuri na kumpenda zaidi zaidi yenu nyie, ni yule huyo kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye atakayejifunza kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na akawafunza wengine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, wakina mama na wakina baba pia, hakuna kama kuipenda elimu katika Uislamu, na ndio maana manhaji yetu inatuambia manhaji nzuri, njia ambayo aliyotuachia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia kuna kaida nzuri ambayo yatuelekeza katika manhaj ahlus sunna wal jamaa ambayo wametuachia nayo masalafu salih, Allah awaridhie, tukianzia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nasema al-ilmu qabla al-qawl wal amal, ati maisha yetu yote hapa duniani, kile chochote kile ambacho tukitendacho Katika maisha haya ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alituambia madhumuni ya sisi kuwepo hapa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ati hakuumba majini. Madhumuni Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta mimi na wewe hapa duniani ni kwa sababu tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ana haki hiyo ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan maadamu madhumuni ya sisi kuwepo duniani hapa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, then huwezi ukamwabudu Allah kinyume na alivyotuachia mwelekezo, mafunzo hayo kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndio maana wanatuambia wanazuoni wetu, alilmu qabla alqawl wal amal, kuwa na elimu ya chochote kile ambacho ukitangulizacho katika matendo, tunakusudia matendo ya ibada. Usiifanye ibada ndugu Muislamu bila kuwa na elimu ya hiyo ibada. Ndio maana ibada zote tofauti ambazo katuletea nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nguzo zote zile ambazo zinaujenga Uislamu, akasema bunya alislam ala khamsin, ati Uislamu umejengeka kwa matano. Matano hayo ndio nguzo ya Uislamu wenu huyo. Akaanza shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hili ili uweze kuliamini vizuri lina shuruti zake. Lazima kwanza umjue Allah subhanahu wa ta'ala na umtambue mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa iqami sala, na kusimamisha sala. Ndio baada ya kusimamisha sala huwezi ukasali utakavyo, na ndio maana akatwambia mtume wa Allah, sallu kama raaitumuni usalli, ati simamisheni sala zenu, zitekelezeni sala zenu kama mlivyoniona mimi kiongozi wenu mtume wenu nikifanya. Then yeye ndio kiongozi wetu, kiigizo chetu, mwalimu wetu katika imani yetu hii, katika dini yetu hii, katika sheria yake hii, katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, twafanya kama alivyofanya. Idhan madama ni kufanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, paswa kusoma ndugu Muislamu, wastahiki kusoma, wastahiki kujifunza kama alivyotuachia mafunzo hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunachukua wito ndugu Waislamu kuwakumbusha na kuwaita ndugu kina mama, kina baba. Kina mama nyie mnazoea kama msikitini kwetu hapa Jamiul Walidain, msikiti wetu ambayo unapatikana Mtakura barabara ya 4, Mtakura barabara ya 4 Komine Ndahangwa. Mashallah tuna harakati nyingi za kuipeperusha elimu ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianzia kwenye tahfiz, tuna halakati za kuwasomesha watoto Qur'an, tuna halakati za kuwahifadhisha watoto Qur'an. Tukienda kwa kina mama, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, tuna halakati za kuwasomesha visomo. Tumetofautisha na vile ambavyo tumezoea vikao, maanake kuna madrasa, kuna tofauti ya kikao na madrasa. Na kina mama wengi wameshazoea midhakara, vikao, lakini unakutana lilasafi shadid, mwanamama anakaa kwenye mudhakara, anakaa kwenye kikao miaka 10, 15, hajajua hata nguzo za sala, hazijui sharti za sala, hajui vitenguzi vya sala. Idhan ni msiba katika dini yetu hii ya Uislamu. Mtu anakaa kwenye kikao, hivyo vyote ambavyo ni vya msingi vya kumuokoa huko mbele anakuwa havijui kwa muda huyo. Kwa maana hiyo sisi tumependelea kuwafunza, kuwasomesha, kuwaelimisha kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametujalia kwacho. Hatufanyi kikao, hatufanyi mudhakara, lakini tunafanya masomo. Na masomo yetu yana utaratibu wa akademi. Maanake utasoma visomo mbalimbali, kuna visomo vya fiqhi, kuna visomo vya hadithi, kuna visomo vya lugha, kuna visomo vya tauhidi, kuna visomo mbalimbali ambavyo vitakupa maarifa ya dini yako kiuhakika. Ndugu mwanamama, masomo hayo yapo, tuko katika mwaka wa kwanza tayari na tumeshamaliza trim ya kwanza na wameshafanya mitihani, wenye kufanya mitihani wanafunzi wameshafanya Mainterrogation wanasema katika lugha ya kigeni, wameshafanya. Wenye kuweza wameweza, wenye kushindwa wameshindwa, lakini watajirekebisha hapo baadaye. Idhan tunakutangazia kwamba mfumo huyu wa kukuelimisha wewe ndugu mwanamama unafanyika hapa, na kama nafasi bado unayo, Kwenye shule letu bado insha Allah tupokea wanafunzi mpaka mwaka huyu utakapoisha. Tunaendelea na utaratibu na patakuwa na takhrij, maanake watapata shahadat wa wale ambao watakuwa wamemaliza programu ambayo itakuwa imeandaliwa na Masjid Alwalidain. Then tunakuarifu wewe, tunakualika wewe ndugu mwanamama, mwanadada, uweze kujiunga na wenzako katika kuitafuta elimu ya dini yako, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja aweze kuokoa umma wetu huyu, kwa sababu njia pekee ya sisi kuokoka ni elimu. Njia pekee ya sisi kufaulu katika dunia hii ni kuujua Uislamu. Uislamu bil adilla, Uislamu kwa dalili zake, ndugu zangu Waislamu, Uislamu ambao aliotuachia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Idhan wacha nimalizie hapa ndugu zangu Waislamu, nikikushukuruni na nikishukuru viongozi wa TV hii pendwa kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kufikisha wito huu na kuwaonesha umuhimu wa elimu kwa dakika chache hizi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atulipe kwa yale ambayo tutakuwa tukiyatekeleza sisi ambayo tumeyasema na nyie ambayo mtakayo sikiliza maneno haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupeni vifua vizuri vya kuyapokea na kuweza kuyaweka kwenye matendo. Wa akhiri da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.